Unanitisha, sijui nimekosea wapi. Uliniahidi kama kila jambo lote la nyumbani ni muhimu kuliweka wazi. Come on. Nikukishenge ukuma buligirubabasa kandi uzikumbukumda Nikukira kundo rukumye rumujinya ukica mutwe rukunda. Ukiniacha nitalia, ukienda zako kinaumia. Ungelijua kwamba ninao sikupoteza.
Nakuomba baki, tujaribu tena, tunayo nafasi ya kuanza tena, tunayo nafasi ya kujikosoa, haturudi nyuma kamwe, haturudi nyuma kamwe. Nakuomba please baki na mimi, nakuomba baki, tujaribu tena.
Yaani hichi ndo chakula changu. Yaani ukifuatilia hata production yangu na huwa naweka vitu vya live. Na napenda i sound live. Na ndio maana dadangu Jide kanikumbuka mwenyewe, bwana uje. Nikamwambia ngoja nika experience sio tu mziki wa live bali performance ya live. Umeona? Kwa sababu mziki wa live unaweza ukawa recorded. Sasa tunaona performance ya live, mtu anavyocheza na audience vizuri, na enjoy sana kuliko playback I say.
Rudisha kumbukumbu gani kwenye maisha ya muziki ya Man Water, issue kama hii hapa? Muziki wa live zimekuwa chache sana, show kama hizi na nini?
Mimi napoangalia hivi ni wakati nipo chuo cha mziki nasoma, najifunza mziki Amana Vijana Center. Tulikuwa tunafanya hivi. Kulikuwa kuna vitu kwa watu ambao wanafuatilia sasa hivi wanatuona kupitia Wasafi, wanajua kitu kinaitwa Bottle Party. Ilikuwa inafanyika Amana pale. Hizi shows zilikuwa kali sana live, na mimi nilishai kuperform na nakumbuka performance ya kwanza mimi niliimba wimbo fulani hivi wa Kiingereza na nikapiga gita mwenyewe na nikaimba live. Kukatokea pale pale tukaunda kibendi hapo hapo, nikamwambia jamaa ashike drums na bass wakapiga. Nakumbuka mbali sana. Mbali na hapo nakumbuka pia performance nyingi za Jide ambazo alikuwa anaamsha Jide na ile Machozi Band.
Shows kama hizi ili ni mojawapo na tunatarajia zitakuwepo nyingi. Ni kwa namna gani ambayo itarudisha thamani ya muziki wetu sasa? Ni kwa namna gani show kama hizi za live vocals night kama hizi zitarudisha thamani ya muziki wetu pia?
Hii ina kwanza, mziki wa live una nguvu sana. Unajua, na kitu ambacho nimefurahi, watu wapo wanaopenda live. Jide asingepata watu hawa. Afu kuna watu tofauti, mimi nawaita classic people. Yaani wengi wachache wao wa CD, lakini nikiangalia naona watu wazima, watu wenye shughuli zao. Ina maana hichi kitu jamani, wasanii tuendeleze. This is very good and it won't die. Haiwezi kufa. Yeah.
Sawa sawa. Ambacho nimekishuhudia kingine ni ufinyu wa au ule uhudhuriaji mdogo wa wasanii wetu kwenye vitu kama hivi. Ushauri wako ni upi kwao? Kuna nini ambacho unaona kwao wanakipotezea au kukiona kina thamani na kipo cha kujifunza hapa leo hii?
Yaani kwanza ninawashauri wathamini live, alafu ushirikiano. Jide nimejifunza kitu, Ishoka pambana mwenyewe pamoja na sponsors na nini, lakini amepiga kelele mwenyewe, lakini nyomi hatari. Umeona? Na big up pia kwa Ben Pol, ame show love. Umeona? Na wale ambao naona mi karibu waliosimama kwenye safu yote ya bendi pale, back vocals wale, kuna Johnny, kuna Chikitita. Yani unajua watu wa live tunajuana. Kuna Norman kwenye gita, Kuna Elisha Butam kwenye kinanda, kuna Zungu Mnyama, drama, fire, hatari. Kwa hiyo bwana, tuwe tuna kodi moja kwenye masuala ya mziki, tunawasiliana kihivi. Muziki huu utatufikisha mbali. Bwana, mimi napagawa bwana.
Hayo ni Amani Water kwenye Vocals Night. Yeah. Kama unavyoona kumefurika na watu wanaenjoy burudani nzuri na tamu sana ya halisia kabisa kutoka hapa Mlimani City. Vocals Night, Lady Jaydee, Zahara kutoka South Africa na Juliana Kanyomozi kutoka Uganda. Good, good music. Au vipi?
Penzi wewe, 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 penzi wewe. Watu wanasema kama karibuni wewe unaoa tena, na kwamba zianze kujipanga. Si ukweli, nakataa, ni tahadhari kubwa kwangu na unanitisha, sijui nimekosea wapi. Uliniahidi kama kila jambo la nyumbani.
Vocal Night, Lady Jaydee, Zahara kutoka South Africa pamoja na Juliana Kanyomozi kutoka Uganda, na imehudhuriwa na watu wengi sana. Mmoja kati ya watu hao ni msanii maarufu Peter Msechu, yuko kwenye Vocal Night leo. How do you feel brother kuwa hapa siku ya leo, sauti fulani hivi za kuwatoa nyoka pangoni?
Mimi nafikiri ni show nzuri, ni show nzuri na ni watu ambao wanafanya live. Na nafikiri muziki wa live ni muziki ambao unaweza kusema hauenzwi sana kibongobongo. Kwa hiyo unapoona watu wanafanya muziki kama huu na unakuwa ni muziki mzuri, ni kitu kizuri cha kuwa support. Na alafu mtu kama Lady Jaydee ni dada ambaye sisi tumemkuta anafanya muziki na ni muda mrefu sana amekuwa anafanya muziki. Sisi tumekuwa tukimwangalia, ametuinspire. Kwa hiyo unavyoona kama leo anakuja anafanya kitu kikubwa, mimi niliona lazima nije. Mimi nafikiri nilikuwa na miss show za live muda mrefu, kwa hiyo niliona lazima niwepo.
Zimekuwa zikitokea mara moja moja sana hizi. Nini tatizo? Nini shida? Kujipanga kwenu au nini kinasababisha hizi show zinakuwa chache sana?
Mimi nimefikiri kumekuwa watu wamekuwa hawaelewi labda muziki wa live, wengi wamekuwa si wapenzi, lakini unavyoona show zinavyokuja, alafu very expensive, watu wanaweza kulipa, unaona kabisa kwamba kumbe watu wanaanza kuelewa na wanaanza kupenda muziki wa live. Nafikiri hichi ni kitu kizuri sana, na kama kitakuja kikiendelea kuenziwa itakuwa vizuri sana.
Okay. Dada yetu Lady Jaydee ameweza kujaza kama hivi, na kumekuwa kuna malalamiko, hiyo ni ya live zimekuwa chache, lakini hizo show za playback nazo zimekuwa watu wakilalamika hazina malipo na nini. Kwa umati huu inakupa picha gani wewe kama msanii?
Inanipa picha kubwa kwamba watu wameshaanza kuelewa, na nafikiri muziki ule wa playback unaanza kupotea, kwa sababu kimsingi playback ilikuwa inapendwa sana zamani, lakini kwa sasa hivi naona kama nimekuwa ni kitu ambacho kinapotea na watu wanakuja wanafanya live. Kimsingi kama watu wako willing kulipa hela zote hizi kwenye show ya live, ni kwamba watu wameshaanza kuelewa muziki wa live. Yes.
Huu ni mziki wa kumtoa nyoka pangoni. Tutarajie nyoka kutoka pangoni au ushaona nyoka anatoka pangoni anytime?
Sio pangoni, tutamtoa pangoni, atamrudisha pangoni.